Hili linataka ujasiri mkubwa sana. Sasa mapema wiki hii Tom Mayo aliwashangaza wengi kwa kufunga ndoa na wake wawili siku moja, wengi wakitaka kufahamu ni vipi wake hawa wawili waliafikia uamuzi huo, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Raquel Muigai, kwake Tom upatanisho wao ni furaha yake.
Kwa jamii ya Wamasai, Tom Mako mwenye umri wa miaka 27 ni mtu mwenye hadhi ya juu sana. Vijana wa kisasa wenye umri sawa na yeye wakibaki kustaajabishwa na ujasiri wake.
I'm not doing the wedding like a wedding. Nimefanya traditional. Na traditional kama babangu vile nilikuwa namuona anakuja akiwa mlevi ama anakuja akiwa kwenye ametoka, akifika anafikiria kwenye anaenda. I think so, ana decide tu akitoka kwenye ametoka anaenda kwenye anataka. So hata mimi nafikiri nakujanga tu nikifikiria nitaenda wapi ama jana nilikuwa wapi.
Mako ana wake wawili, wa kwanza Elizabeth Simaloi mwenye umri wa miaka 23 na wa pili Joyce Tokoyan mwenye umri wa miaka 25. Na kama njia ya kupunguza uhasama ambao huenda ukatokea kutokana na hali hii, Mako amewajengea wake zake nyumba sawa ndani na nje katika eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado. Na kama mwindaji msituni, Tom Mayo alipatana na wake hawa kwa njia moja.
2013. Nilikuwa bado shuleni. Yeye alikuwa pia amekuja tu kulisha karibu na nyumbani. Okay, tukapatana na yeye huko. Okay, tukaelewana, nikamweleza bado niko shuleni, I have to finish my form 4. Tukaelewana hivyo, akaniongoja mpaka 2016.
Naweza sema kitu ya ajabu, tulipatana na huyu mkubwa wakati wa kiangazi, tukihamisha ng'ombe. Patana naye akisoma, tukaongea, tukapendana, akasoma soma, nikaamua nitamtoa shuleni.
Wazo la kuwataka wawili hawa kufunga ndoa siku moja lilionekana kuwa kizungumkuti kwa marafiki wake, lakini kwa familia hapakuwa na la kustaajabisha.
Nilijaribu kumkataza, lakini ilifika mahali nikaona ni uamuzi ambaye ameshaufanya, na pia nilimuelewa kwa sababu aliniambia amewapenda wote wawili na anawapenda kwa usawa, hakuna yule anampenda zaidi ya mwingine.
Kwetu ni ama kwetu mimi ndio first born. Baba yangu ako na bibi wawili, kuna huyu wa kwanza, mamangu ndio wa pili, mimi ndio first born wake.
Yao ni familia ya watu 7, kwani wake wote wawili wana watoto wawili kila mmoja, yule mkubwa kati yao akiwa ni msichana wa miaka 6 na mdogo akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wanasema kipendacho roho ni dawa, na kwake Tom sio dawa pekee, kwani kuwa na wake wawili katika boma hii unampa heshima haswa kutoka kwa vijana wa rika lake. Raquel Muigai, runinga ya Citizen katika kaunti ya Kajiado.